Kesi ya babake Robert kufutiliwa mbali. Siku mbili baada ya kuachiliwa huru, janga lilimpata. Gari lisilojulikana lilikuja ghafla na kumgonga alipokuwa barabarani akitembea kuelekea sokoni.
Baba hakumaliza hata wiki. Aligongwa na gari. Cha kushangaza ni kuwa gari hilo halikuwa na namba ya usajili. Gari lilimfuata kando ya barabara, likamgonga na kutoweka. Nilipomzika babangu, nilijiona mtu bure katika maisha. Nilihisi kusalitiwa. Nikaishi na Jennifer, ila ikafikia wakati nikamwomba radhi na kumweleza ukweli. Ukweli ambao hata yeye alikuwa anajua tayari. Japo aliumia sana, ila sikuwa na budi kumwambia arudi kwao, maana mtoto hakuwa wangu na hata yeye alikuwa anajua hivyo.
Hatukuwahi kulala kwenye kitanda kimoja, maana moyo ulikuwa unanisuta. Yalikuwa maajabu, maajabu ambayo hakuna mtu angeamini kuwa Robert alikuwa akicheza mchezo wa kuigiza, kuniumiza mimi ili amnusuru baba yake.